Binafsi kwa upande wangu sijawahi kumuona TID akiwa na Rich Mavoko, wala sijawahi kudhania kama washikaji wanaweza kawa wana na vitu kama zile pale, lakini mwisho wa siku ngoma imefanyika inaitwa We Dada. TID amerudi vizuri. Nakumbuka ngoma ya mwisho TID ambayo aliachia ikafanya vizuri ilikuwa inaitwa Confidence ambayo alimshirikisha Joh Makini, lakini this time around karudi na hii hapa ya kuitwa We Dada. TID ni aje?
Salamu.
Kwanza nikupongeze, hongera kwa ngoma yako hii hapa We Dada.
Sasa
Kwa upande wangu sijawahi kuona mwanangu upo na Rich Mavoko, wala sijawahi kuona hata picha tu pamoja na Rich Mavoko. Mwisho wa siku nimekuja kuona collab ambayo imekuwa surprise kwangu. Nataka kujua pia ilikuwaje mazingira ya wewe kukutana na Rich Mavoko mpaka mkaenda studio kufanya hii ngoma pia.
Kusema ukweli, mimi na Rich tulikuwa tuko karibu kimuziki kwa muda mrefu sana, na tulikuwa tuna mipango ya kufanya ngoma kipindi cha Rich tu alishatoa ngoma zake zile za mwanzo kabla hajaingia WCB, lakini tulikuwa tunakosana, tunapatana, yani hatukai pamoja. Kwa hiyo yeye anataka kufanya ngoma na mimi nataka kufanya, lakini tuko busy sasa. Lakini muda huu tukakutana vizuri na kila mtu amemwelewa mwenzake, basi kilichofanyika ni kwenda studio na kurekodi wimbo.
Na ilikuwa ni mguu kwa mguu au ni kwamba wewe ulikuwa na biti kitambo ndo ukamtumia Mavoko? Ilikuwaje yani mazingira mazima kutengeneza hii ngoma?
Hapana, hii project ilikuwa tu tumetoka mimi na yeye tukaenda kwa Aba tukatengeneza kazi hadi mwisho.
Na hakuna video ya hii ngoma, japo ngoma umeachia kwa muda mrefu, lakini hatujapata video mpaka wakati huu.
Video ndio ipo mbioni, wiki hii tunashuti na tunaomba Mungu tu mambo yaende salama.
Mmesha plani sehemu ya kwenda kufanyia au mnashutia Dar es Salaam?
Tushuti hapa hapa Dar.
Mmemwandaa director gani labda ambaye atakwenda kuifanya hiyo video?
Hiyo imekuwa kwanza iko chini ya uvungu, hiyo. Ikishatoka ndio tutaannounce.
Kitambo sana kulikuwa kuna bendi inaitwa Top Band inafanya vizuri, lakini kwa sasa design kama sielewi nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Top Band, ipo au ni aje? Mmekuwa kimya.
Ndugu yangu, kama kawaida tuko kazini kila Jumatano tuna perform. Tupo kazini tu tunafanya kazi kama kawaida.
Hizo kazi mnafanyia wapi?
Hapa Dar es Salaam tuna venue moja inaitwa Governors, perform hapo kila siku ya Jumatano.
Nakumbuka kipindi cha nyuma sana movie ambazo zilikuwa mwanzo mwanzo kibongobongo ni pamoja na ile movie ya kuitwa Girlfriend ambayo ulifanya wewe, kulikuwa kuna J-Mo, kuna AY, King Crazy GK na watu kibao, lakini ile movie mlifanya ikawa ndo basi, sijawahi kuona tena ukijihusisha na michongo ya movie. Nini ambacho kinaendelea? Kuna mikakati ya kufanya movie tena au ndo ilikuwa ile basi?
Mipango iko njiani, tunaomba Mungu tu mipango iende sawa. Hiyo ipo kwenye mawazo yangu.
Haina noma, poa poa, jambo la kukamilisha.
Mimi naomba tu niwashukuru watu wangu wa Njombe kwa kupokea vizuri ngoma yangu mpya We Dada nikimshirikisha Richard Mavoko. Ndio hivyo tu, let's give each other support, tusapotiane.
Haina noma mzee, poa poa.
Awesome.
Ice FM. Ice FM.